Ni Real Time TV. Leo ni siku nyingine tena tupo na Baba Levo. Nadhani wote mnamfahamu, naweza nikamuita mheshimiwa diwani, mzazi wa wasanii. Brother, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye mfungo wa Ramadhan, tunaenda vizuri, kila kitu kiko sawa.
Maisha vipi?
Maisha kwa sasa hivi yako kwenye low tempo, tunasema kwa sababu kuna high tempo na low tempo. This time tuko kwenye low tempo, corona, mfungo na kila kitu. Hii ni low. Idi itakuwa high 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 high.
Bwana, leo tuko na Baba Levo, tupo katika karata tatu. Baba Levo atachagua mtu mmoja kati ya karatasi hizi hapa tatu.
Sawa.
Mtu mmoja ambaye atamchagua hapa ndo mtu ambaye tutaenda kuuliza maswali kumhusu mtu huyo. Kuna watu watatu, kuna karatasi tatu. Yeye inabidi achague karatasi moja, afu tutajua amemchagua nani, maswali yote atamwangukia yeye.
Yeah, sawa. Okay. Oh yeah. Ni mbwa. Yeah, okay. Ni huyu Hanangwa binti Machote. Hizo zingine ni nani na nani? Mbona hujanifunulia ni aone? Ndugu yangu, mbona ningechagua Diamond Platnumz?
Hapa kuna Kikwete na Diamond Platnumz.
Hata huyu huyu mbwa, acha nimalizane naye huyu. Huyu huyu nitakufa naye. Okay, twende, twende.
Bana Baba Levo, tunaona nyie, wewe na Peter Msechu ni watu ambao mna bang sana mara nyingi.
Yeah.
Wewe na Peter Msechu mlikutanaje?
Yeah. Peter Msechu, mara ya kwanza kabisa ambao yani ndo the first time tunakutana naye ilikuwa ni Sinza, miaka mingi sana. Wakati ule alikuwa amemaliza Mataska Project Fame huko, alikuwa anavimba Dar es Salaam nzima, anajiona da yeye ndo anaongoza kwa kuimba na kila kitu. Ukimsalimia anavimba, ukifanya ni kila kitu yeye ndo anaendesha. So tulikutana naye Sinza, au sio bwana?
First time mnakutana ni nani alianza kupiga story na mwenzake?
Mimi ilibidi nipige naye kwa sababu Yes ndo alikuwa ana hela. Ana hela, anajifanya msomi, anaongea Mavingereza, kumbe alikuwa hana kitu. Ningemvumilia tu. Nitakiwa nimvumilie. This time ameshaishiwa hela, ndo tungekuwa sasa urafiki ungeanzia hapa. Ina maana yeye ndo angenifuata mimi kwa sababu mimi nina high na low, iko kwenye high, yeye hana kitu chochote, yuko low tempo. Yeah.
Sasa hivi ukaribu wako wewe na Peter Msechu ukoje?
Hatuna ukaribu wowote kwa sababu kila mtu anafanya mambo yake. Kila mtu anafanya mambo yake na siwezi kuwa na ukaribu naye kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo napata hasara. Yaani ukiwa ukaribu na Msechu, ujue wewe ndo utajikuta unaingia damage kwa sababu hajiwezi kwa lolote, hajiwezi kwa kitu chochote. So mwisho wa siku unajikuta wewe unachukua majukumu yake, au sio bwana, ambao alitakiwa ayafanye, unabidi uyafanye wewe, usomeshe watoto na nini na nini, vitu kibao. That is
Baba Levo, ingetokea labda Peter Msechu angekuwa hajaoa, ungepewa nafasi kama mheshimiwa diwani, ama ungekuwa ni mtu ambaye una nafasi ya kuweza kumchagulia mtu wa kuoa, labda ungemchagulia Peter Msechu msanii gani ambaye ni superstar aweze kumuoa,
msanii ambaye Peter Msechu angeweza kumuoa.
Ambaye angestahili kumuoa kabla angekuwa.
Kwa sababu hao wengine wote hawezi kumkubali. Najua ndio niko naangalia hao wengine wote wasingeweza kumkubali. Huwezi kumweka eti Peter Msechu labda tena Irene Uwoya. Itakuwa ni kituko. Hawezi kukubali Irene Uwoya hata umwekee kisu kwenye shingo. Hapa niko nawaza ni msanii gani ambaye Msechu angeweza kukunanili kuendana naye, labda yule nanili yule Shumileta. Shumileta labda Shumileta. Yule Shumileta labda ndo angeweza kuendana. Shumileta si unamjua. Labda huyo, lakini kwa Msechu, kwa wasanii hao wengine tuseme tu ungemweka kwa Vanessa Mdee. Yaani Vanessa Mdee angeona kama vile umemtukana tusi kubwa sana. Huwezi kumweka Vanessa Mdee na likitu la ajabu kama lile Msechu, tumbo kubwa, pua kubwa, au sio bwana, mango ngingo. Yani ni mtu la ajabu ajabu. Yeah, that is, yeah.
Ingetokea labda Peter Msechu sio msanii, umepewa nafasi kama mtu mkubwa katika tasnia, mchagulie kazi Peter Msechu, ungemchagulia kazi gani nje ya usanii?
Kazi ya mochwari. Kazi ya mochwari ingemfaa sana mambo ya kutoa. Kwa mfano sasa hivi kipindi cha corona, yeye ndo angekuwa anatoa ile mizigo. Ndio ingeweza kumweza kwa sababu kwa uwezo wake huwezi kumweka sehemu yoyote Peter Msechu. Hawezi kufundisha, sio mwalimu, yeye mwenyewe alitoka wa mwisho shule. Au sio bwana? Kwa hiyo mochwari, kwa sababu maiti haziongei, na maana yeye ndo angekuwa anaziendesha. That is ingemfaa. Mochwari is good for him. Mochwari is good.
Baba Levo, tangu Peter Msechu aweze kuanza mziki, tunaona kuna baadhi ya ngoma alikuwa anatoa, kuna cover alikuwa anatoa. Ni ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Peter Msechu?
Hamna nyimbo hata moja. Na hamna kitu.
Hamna, hakuna ishawahi kitu chochote ambacho ashawahi kukiimba Peter Msechu. Zote ni nyimbo za hovyo. Nakupenda. Yaani mavitu ya ajabu ajabu unajua. Kuna ile alipiga na Amini na imbo ile alipiga na Amini. Ile ile amepiga na wako kwenye machele. Yaani mavitu ya ajabu ajabu. Mimi hamna nyimbo sijawahi kuona. Mimi naonaga tu ni media tu zinamwaga kumbeba kwa sababu ni kibonge, unajua anaweza kafa kwa pressure so kupiga nyimbo yake. So huwa wanaamua kupiga nyimbo, lakini kusema kweli mstahili hakustahili kupigwa nyimbo sehemu yoyote Peter Msechu. That is.
Anyway, unaniambia Peter Msechu alitoka Tusker, alikuwa anavimba nini? Ikitokea labda mheshimiwa diwani, imetokea labda siku umepiga mitikasi yako umevimba, umekutana na Peter Msechu ama umetamani tu kumtoa out mshikaji wako Peter Msechu, unadhani ni viwanja gani ambavyo wanastahili kuenda na wewe?
Najua mimi siwezi kutamani kutoka na Peter Msechu. Hiyo yani hamu ya kutoka na Peter Msechu siwezi kuwa nayo, lakini kama siku moja labda atapata bahati labda ya kumpeleka sehemu labda Kona Bar pale Sinza pale Kona Bar, aende akaone warembo. Manake unajua pale ndo kuna wanawake wa bwerere, wanawake wa bure. Huku kwingine kote ni pagumu. Tunachukua sisi mastaa, watu wazito, na mtongoza mwanamke mpaka anaingia kwenye king, unampa vitu, kitu juu ya kitu, mtoto mpaka analegea, basi twende. Lakini sasa Msechu hawezi, ni domo zege kusema I love you hawezi, anaishia I love, I love. Sasa mtu wa hivyo hawezi. Kona Bar angejipatia wanawake wa kujimimina wa bure. Yeah, that is.
Ingetokea labda Baba Levo leo ni kibopa mshikaji fulani hivi amazing, labda anapiga kazi benki au anapiga kazi sehemu fulani, mashirika fulani yenye mapesa ya kutosha. Ikatokea labda kuna nafasi za kazi zimetokea, labda Peter Msechu akawa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kwenye interview. Unadhani ni kitu gani kwa Peter Msechu ambacho kinaweza kikakufanya wewe umkatae Peter Msechu kwamba huyu piga deshi, au kitu gani ambacho kinaweza kukufanya wewe umkubali kwa muonekano wake?
Ikiwa ni kazi ya mochwali, kitakachosababisha ni mkubali ni kwa sababu hajiwezi kwa lolote. Kwa hiyo ina maana anatakiwa deal na maiti ambazo na zenyewe hazijiwezi. Lakini kama ni kazi nyingine ya aina yoyote, Peter Msechu hawezi kwa sababu ya tumbo kubwa, ni kibonge, ni mvivu, atakuwa na kula kula. Kwa hiyo yani still namna ambavyo maumbile lake lilivyo linamsababisha kabisa yani tumtoe kwenye njia kwamba hatakiwi kuwa na kazi. Mochwali sawa.
Bwana, leo tulikuwa na mheshimiwa diwani Baba Levo. Baba Levo, swali la kizushi. Unaonaje labda swala zima la muziki wa Bongo Flava sasa hivi pamoja na sanaa kiujumla toka kipindi cha nyuma ambavyo nadhani Baba Levo kipindi hicho ulikuwa uko vizuri katika magoma yako yale ya kuamshaamsha klabu. Nadhani sasa hivi shida ni nini ambavyo naona wasanii wengi wanalalamika, wasanii njaa. Unadhani shida ni nini? Mabadiliko labda ya miaka ama mabadiliko ikoje hiyo?
Kwanza kabisa sio kwamba zamani ndio mimi nilikuwa napiga magoma ya kuamsha, sasa hivi ndio nina dude haina low. Low. Low inafanya ni wakabeko, low inafanya awahemi mabisho, low taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother Jemo, low wanapopata riziki na paziba, mimi ndo kivuruge na wavuruge ratiba. Hai hai kwa hii biti kali na wafunza shavu kwa mwanangu akitaa mkaminuza, hai hai alokutuma kwangu kakuchuza, bado nina moto mkali naunguza. Sasa hivi ndo niko juu, ndo niko vizuri. Kwa wasanii wakiwa wanalia njaa ni kawaida, wa msanii kulia njaa ni kawaida yao, kwa sababu wasanii ni kazi ya sanaa, ni kazi ya kuzibiana riziki. Yaani sehemu ambapo wanatakiwa wasanii watano, sio bana, wataenda watano, wengine watakosa hiyo riziki, au sio bana? Kwa hiyo riziki ikishakuwa imehama kutoka kwako imeenda kwa watu wengine, lazima njaa ikupige. Lakini wakati unapata, au sio bana, ukusikia hayo maumivu ambayo wenzako walikuwa wanayasikia. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wakubaliane na hali halisi kwamba upepo ukichange unabidi uvumilie, upambane, urudishe upepo wako katika njia. Lakini sio uanze hey, hey. Sisi wengine hatujapewa mashow miaka na miaka na tupo tu na utusikie sijui nani. Sasa unajiuliza, kwa mfano Baba Levo upewe labda Fiesta wewe, na kati kuna wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka mzima, wewe ndio unaenda kufanya, unawazibia riski wenzako kwa nini? Au sio bana? Au upewe labda Wasafi Festival au Basho Organ labda ya East Africa, haiwezekani. Kwa hiyo ni time, au sio bana? Kwa this time, kwa mfano kama mkoa mna corona mna naamini ningekuwa na deserve kuingia kwenye show kwa sababu nina hits, au sio bana? Na naachia ngoma nyingine tena inaitwa Tena, na naachia nyingine tena inaitwa Yes No. Kwa hiyo nitawavuruga, ni mwaka nitahakikisha nitawavuruga kweli kweli. Lakini kusema kama game labda upande wa Upande wa hizi beef beef za media na media na nini, hii ndio mimi kila siku nakuwa naikemea, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa inatugawa, inakufanya msanii unakosa confidence ya kufanya kazi na mtu fulani, ukijua unaambia nikifanya naye huyu sehemu fulani haitalia, au nikienda kufanya interview huko labda huku kwingine watachukia na vitu kama hivyo. Hiyo ndo inanichukiza, lakini kwenye vitu vingine mimi naona game iko sawa, tunaenda vizuri. Waniache na mimi sasa hivi ni muda wangu wa kushine na mimi ni shine. Wao nao wavumilie maumivu ambayo mimi nimewavumilia kwa miaka zaidi ya 15. Sina show, sina nini, ukienda kwenye show watu hawaingii, yani ni mambo ya hovyo hovyo tu. Yeah, that is.
Bana, shukrani sana kuendelea kuungana nasi na hii ni Karata Tatu. Leo tulikuwa na mtu mzima Baba Levo, mheshimiwa diwani.
Vaa barakoa siku nyingine, barakoa.
Next time
Au sio? Poa.
Poa. Bana, shukrani sana. Next time tutakutana tena hapa hapa. Hii ilikuwa ni Karata Tatu.